Guys, habari za jioni, habari za saa hizi, wanahabari wenzangu, nipende tu kuwapa taarifa kuhusu maendeleo ya timu yetu ambayo inajiwinda na mechi ya Jumapili dhidi ya Biashara Mara. So far timu inaendelea mazoezi vizuri, tuna majeruhi yoyote kama tulivyoarifu juzi, lakini kubwa ni kwamba wana Simba kwa maana wachezaji na technical bench wana hamu ya kucheza tena taifa baada ya kipindi kirefu kidogo. Wana hamu ya kurudi tena kwa Mkapa baada ya muda kupita, na wana hamu ya kuwapa burudani na kuwapa furaha wana Simba waliopo Dar es Salaam na wilaya za jirani jirani. Mechi ya Jumapili kwao ina maana kubwa sana ukizingatia tumetoka kutoka sare kwenye mchezo uliopita. Training ya leo jioni ni mazoezi ya uwanjani baada ya kuwa gym asubuhi na kuirudisha miili katika hali yake ya kawaida. Tunaamini inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutashinda mchezo wa Jumapili, lakini sio kushinda tu, lakini kama ilivyo desturi ya klabu ya Simba na timu yetu, kushinda na kuburudisha, yani kama philosophy ya klabu inavyotaka. Hauchezi tu ili mradi ushinde, lakini una entertain watazamaji waliokuja uwanjani na wale waliobaki kwenye television zao. Inshallah tutaendelea kumwomba Mwenyezi Mungu tuweze kupata matokeo hayo chanya na kuburudisha watazamaji wetu. Kingine katika hilo ni kupata furaha kwamba wenzetu wa bodi ya ligi na TFF kuridhia maombi yetu ya kutaka mechi hizi za Dar es Salaam ili kuongeza hamasa zaidi kushusha viingilio hususan vya mzunguko. Awali tumekubaliana kimsingi na watu wa bodi na TFF kiingilio cha chini kitakuwa shilingi 3,000 kutoka shilingi 5,000, na taarifa rasmi ya aina ya viingilio na majukwaa yake tutayatoa kupitia katika kurasa zetu na bila shaka katika kurasa za bodi na za TFF. Lakini kwa sasa ifahamike tu kwamba kiingilio cha chini ambacho ndicho tulichokuwa hasa tukikiomba, tumekubaliana mpaka sasa hivi kuwa shilingi 3,000. Kama kitashushwa zaidi tutaridhika.